Nitasoma katika jina la Yesu. Nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi moja. 2. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. 3. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kichwa chetu cha neno ya leo kinasema kama kujulikana.
Ya Yesu.
Kujulikana kuna aina mbili. Kuna kujulikana na wanadamu na kunajulikana na kuna kujulikana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Kwa hiyo Biblia inasema wakati mvua ya Nuhu ilipokomeshwa, watu hao walikaa fasi moja, wakaambiana, tujenge mnara tumuone Mungu mahali aliko. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hawa watu hawakutaka kujulikana na Mungu, bali walitaka kujulikana na wanadamu.
Ya Yesu.
Na kwa hiyo Mkristo katika kanisa letu la Agape, tusipende kujulikana na wanadamu.
Amen.
Jitahidi tujulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu atakapokujua, kila kitu kyako kyote kenye utabakia, hata ukibakia kumagoti, ukimtegemea Mungu kila kitu kitakuwa sahihi. Lakini ukimtegemea mwanadamu njoo akusaidie, nadhani kila kitu kyote kitafeli.
Amen.
Juu mwanadamu kila siku anabadilikaka sana dakika. Bwana Yesu aturumie. Mwanadamu kila siku na kila wakati anaenda kubadilika. Utaweza kuwa uko naye saa hii, lakini kupitia umwanadamu anakubadilikaka mudakika tu kidogo. Alikuwa rafiki yako ile saa yako tena rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana ninasema kichwa chetu cha neno ya leo ni kujulikana. Wakati unapojulikana na Mungu, na kitu kyako kyote kinakuwa kiko sawa.
Amen.
Ninaweza nikaleta mfano hata kwa waimbaji. Kama wakati mnajipanga hapa kwenye madhabahu, usije kuimba hapa kwa ajili ya sifa ya sisi ambao tunakaa huko kwenye viti vya nyuma tukuone kama unaimbaka sana.
Amen.
Kunakuwa na wengine waimbaji, siku ya kwenda kurepetition wanampigia simu. Si huku kwetu ni masimu. Wakati sisi tulikuwa naimba Afrika, tulikuwa napiga kengele kukanisa. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia kengele, roho yako nakwambia twende sasa kukwaya. Lakini hapa sasa hii Mungu naye alishageuza vitu, viko naenda vinageuka. Unasikia simu kama ni Pastor Christophe anakupigia simu, dashayo twende kukwaya. Ewa mimi leo sitaenda bwana. Na hivi kisi mimi leo sikwenda. Hakuna kile kitafanyika pale. Bwana Yesu aturumie. Na kama uko naimba na kama uko mwimbaji wa kujisifu kwa sababu ya wanadamu wakujue, ole wako, hakuna ule uimbaji wako mahali kokote utakapofika nao. Lakini kama uko naimba kwa ajili ya sifa ya Mungu, sijui kama utakuwa unafanya kitu gani.
Yeah. Amena.
Naweza nikasema hata waimbaji au wa nyimbo za gospel, nyimbo za injili, unaweza kuta mwimbaji wakati angali naimba na uwepo wa Mungu, unakutaka zile nyimbo zake zinaleta utukufu. Lakini wakati anapoenda huko na huko, anaanza kuimbia kwa ajili ya pesa, anaanza kuimbia kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, unaenda kukuta zile nyimbo hazibariki tena.
Hakuna tena utukufu. Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ninaweza nikaleta hata ba Christina Shusho. Unaweza kuingia mu YouTube ukiangalia nyimbo zake za mwanzo na nyimbo zenye anaimba leo hazimrudishi tena Mungu utukufu.
Amena. Amena.
Na ndio maana Nakwambia kichwa cha neno ya leo ni kujulikana.
Amen.
Na isikuwe kujulikana na wanadamu. Jitahidi ujulikane na Mungu. Jitahidi ujipatanishe na Mungu. Hata mwanadamu akikujua, kama Mungu akujui, bure sana. Bwana Yesu asifiwe. Naweza nikakumbuka hata huyo malaika huyu mwenye anakuwa anatusumbua leo hapa, huyo Lucifer alikuwa mbinguni mwimbishaji wa sifa na maabudu ya kweli. Wakati anaposimama katika kiti cha enzi anasifu na kuabudu, malaika wote na Mungu wanatetemeka katika kiti cha enzi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuko kipindi Lucifer alianza kujiinua, akakuwa na grupe yake sasa. Sasa vile tuko hapa mwa hii kanisa, asemi leo kama Dasha yo akuimbisha mimi siwezi imba. Kama mama Pastor Alonda akuimbisha mimi leo sitaimba. Juu ya akiimbisha ndio kila kitu kinakuwaka juu. Ndio kisi Lucifero alikuwa ishafanana. Bwana Yesu aturumie. Tusifanane naye.
Amen.
Jitahidi Mungu akujue.
Amen.
Wakati anasimama katika sifa na maabudu, mbingu zinatingizika. Lakini wakati alikuja kujisahau, hakukuwa tena na mwimbia nyimbo zile za sifa na maabudu, hazikukuwa nampa tena Mungu utukufu. Moja kwa moja shetani akatupwa hapa chini, na ndio maana leo tunateseka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walisimama wakasema, tujenge mnara tumuone Mungu. Na ile mnara yao haikukuwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu, ilikuwa kwa ajili ya kujipendekeza wenyewe, wajulikane na watu na wajulikane na ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Kwa sababu Mungu ndio muweza wa yote, na Mungu ndio mkubwa, na Mungu ndio anayeweza kila kitu. Akasema ngoya sasa nitawakomesha. Balijikaza, bakaendelea, make balikuwa lugha moja. Sasa sisi tuko hapa hivi, sio wote tunasema tu kama ni Kibembe tunasema tu, si wote lugha moja. Tuko tunaelewana. Joeli leta hiki analeta. Baba chakuleta hiki analeta. Pasa Londa leta hiki analeta. Mungu akasema ala, hawa watoto wantani zoea kweli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Tusimzoee Mungu. Mungu akwa kina zoeleka jamani.
Mm-hmm.
Na ndio maana ujitie julikana na Mungu, usiwahi kujulikana na wanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakajikaza kujenga mnara kwa sababu wamuone Mungu. Ikafika siku Mungu akaonekana kuwa Mungu. Maana Mungu aliwafedhehesha hivyo juu hawakujenga ile mnara juu ya utukufu wa Mungu. Walijenga huyo mnara kwa sababu ya utukufu wao wenyewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikafikia siku Mungu akageuza kila kitu. Mungu aligeuza kila kitu. Inakuwa kaka waengele nipatie tofari, anaenda leta beshi. Pasa nilete sima, anaenda leta tofari ya kuchoma. Inakuwa tena hapa.
Mm-hmm.
Vitu vikabadilika mudakika.
Ya Yesu.
Na ndio maana niliwahi kutangulia kusema, wakati unatumika kazi ya Mungu kwa ajili ya utukufu wa Mungu, kila kitu kitakuwa sahihi.
Amen.
Lakini kama uko nafanya vitu kwa utukufu wako mwenyewe, Mungu anakushushaka mudakika, manake ya mwisho unashuka. Hata ulikuwa naitwa nani, Mungu akitaka kukushusha anakushushaka, unafika mpaka mwisho kwenye unashindwa hata kujielewa ulikuwa wapi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kichwa cha neno ya leo, kujulikana.
Amen.
Wakati walipojikaza wajulikane wenyewe, Mungu aliwashusha, wakagawanyika, kila mtu akaanza kusema lugha yake. Na njoo kwenye ulikuta kuna kwa babangu bangu, ba mamalea, babembe, batabwa, banani, makabila zikafanya nini? Zikagawanyika. Kuto kujua kama Mungu ndio kila kitu.
Walipenda wajichukulie mamlaka, walipenda walichukulie madaraka, walipenda wachukue kila kitu, wao waitwe kama ni wanadamu. Hawakujua tena kama ile saa Mungu ndio mwenye anaweza kufanya kila kitu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hiyo tujitahidi jamani, hata hapa ndani ya hii makanisa kwenye tuko, hata hapa ndani ya hii kanisa ya Agape, tujitahidi tumtangulize Mungu mbele.
Amen.
Tukimtanguliza Mungu mbele, hii kanisa yetu itayala. Lakini tukijipatia sifa wenyewe, tutabakiaka mwa hii hesabu kila siku, hatutaongezekaka wala tutapungukaka. Bwana Yesu asifiwe. Na udanganyike, tutaenda tunapunguka, pahali ya kuongezeka tunaenda tunashuka. Juu ya nini? Juu ya kujipatia sifa.
Amen.
Hata kama uko pastere juu ya batu na Mungu. Hauko hapa juu uko pastere uanze intimidation juu uko pastere unakuwa yulu kwa kila kitu. Saa moja hata kushusha hata ukwe maskini anaenda tu kukuua na kia kufa mzambi bure.
Ndiyo.
Juu majivuno nao ni zambi inaweza tuangamiza.
Amen.
Juu ukikuwa mkazi ya Mungu uko na majivuno, uko na maneno maneno mkazi ya Mungu, unakufaka mapema kupitia juu Mungu apendaki mtu mwenye anapingana naye. Mungu anapendaka mtu mwenye anafata kanuni yake, ndio mwenye Mungu anaendaka kusema naye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipoikaa hivyo wakaona lugha zinagawanika, hawakuongeza tena kujenga mnara. Mnara wa Babeli ukavunjika na kila kitu kikaishia pale, na lugha zikagawanyika, inakuwa bawili wanaelewana, batatu wanaelewana, benye beko hapa wanaelewana. Bwana Yesu aturumie.
Amen.
Sasa kwa hiyo katika hii kanisa ya Agape tusikue hivyo. Tufanane, tuwe na lugha moja. Tusikuwe na lugha mbalimbali. Na tujikaze tusijulikane na wanadamu, bali tujulikane na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twende kusikia kujulikana na Mungu. Hawa walipenda wajulikane na wanadamu. Tunaenda kusikia kujulikana na Mungu. Tunasoma katika kitabu cha Yohane sura 12 na mstari wa 26.
Yohane Mtakatifu
Yes.
sura ya 12.
Sura 12 na mstari wa 26.
Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma Yohana Mtakatifu 12:26. Neno linasema hivi: mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapo kuwapo. Tena mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mtu akinitumikia na anifuate, nami nilipo ndipo na mtumishi wangu atakapokuwapo. Tena mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Tena mtu akimtumikia Baba atamheshimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunasikia hapa huyu ni Yesu sasa. Kila mtu mwenye atamheshimu Mungu, nadhani tunabisikia hapa, kila mtu mwenye atamheshimu Mungu, nadhani hata heshima yako itapanda.
Amen.
Mimi najua ukikuwa mtu mwenye unamheshimu Mungu, hata kama una pesa, unapitaka mubarabara kila mtu anakuambia uko na pesa. Juu tu ya lukumu ya Mungu. Na ndio pale mimi nasemaka mu Yesu muko raha sana. Mu Yesu muko raha sana jamani. Ukimheshimia huyu Mungu, ujue kweli kila kitu kyako kyote kenye utakuwa nacho, kyote kitakuwa na heshima tu. Itakuwa kwenye unapita tu ni heshima. Hata kama ungali mtoto, lakini watu watakuwa wanakukamata saa vile sijui kama ni kitu gani. Kama fulani hayakuwa pale kila kitu hakitafanyika. Kama fulani hayakuwa pale kila kitu hakitafanyika. Kupitia nini? Kupitia ile heshima yenyewe unamheshimia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama uko leo mheshimu Mungu, Kesho upambane na vingine, leo uko mwaibi, kesho uko mwaibi. Kwa kweli hata Mungu hata kuhesabiaka, hata kuhesabiaka. Nilisema kuna kujulikana, kujulikana kwa mwanadamu na kujulikana kwa Mungu. Wakati unakuwa pembeni na Mungu, Mungu naye atakuheshimisha. Juu hatuwezi tukamwona Mungu anashuka hapa kwambia sema leo mimi nakuheshimisha. Hapana, matendo ndio itaanza kuonekana kama huyu mtu kweli Mungu anamheshimisha.
Amen.
Sio midomo midomo. Mie njoo wa hivi. Kama mimi siko hivi mwa ile kanisa, kila kitu hakitafanyika. Kama mimi siafanya hivi, kila kitu hakitafanyika.
Amen.
Jamani, tujitahidi tusikuwe watu wa kujulikana na wanadamu. Tukuwe watu wenye wanajulikana na Mungu.
Amen.
Mi leo hata ukinikatala, lakini kama Mungu ananipenda, haya ni sawa.
Amen.
Siyakuwa na shida yoyote ile. Kibaya ni mimi kuendea zambi.
Mm-hmm.
Juu zambi tu ndio inatenganishaka Mungu na mwanadamu.
Amen.
Lakini mwanadamu hata kama hukumkosea, akichafuka tu anachafuka. Lakini Mungu, ukisika sheria ya Mungu, ukiogopa zambi, Mungu atakuheshimisha. Mahali kote utakapofika, Mungu atakuheshimisha.
Amen.
Lakini kama unabakia tu kwa maneno maneno na we zambi unajiponda amo, hakuna hata siku moja Mungu atakuheshimisha. Lakini kama unabakia kuoga wa kuogopa zambi, ujue kama heshima yako itakuwa naenda inapanda kila siku.
Amen.
Na ndio maana kila siku uko namwambia Mungu akupatie Roho Mtakatifu ndani mwako wa kuogopa zambi. Wakati utakapoogopa zambi, Mungu atakuheshimisha. Bwana Yesu asifiwe. Tujitahidi tujulikane na Mungu. Kwa maana tukijulikana na Mungu kila kitu kitakuwa sawa. Kila kitu kitaenda sahihi katika maisha yetu. Na ndio maana nilisema neno letu la leo ni kujulikana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu abariki neno lake.